Biashara ya nyama za mbwa. Linda Apen amekuja sokoni kununua mbwa. Anafanya biashara hii kwa ajili ya kukimu mahitaji yake. Ni biashara kubwa Ghana.
So I always use onions and
Kwa kawaida huwa natumia vitunguu na chumvi tu basi, na natumia pilipili hoho pia, kisha naenda zangu kuuza hivyo hivyo viungo vyangu.
salt. That is all. And I use my green pepper and the onions to go out there to sell. That is my spices.
Nyama yenyewe ni tamu na iwapo utaitia viungo vingi wateja hawatoipenda.
Because the meat is sweet. So if you always spice is too much, they don't like that.
Mamia ya vijana wanajikimu kimaisha kutokana na nyama ya mbwa. Wanaosambaza nyama hizo wananunua mbwa kutoka kwa wamiliki na kuwauzia wachinjaji. Kwa kawaida watu hufurahia nyama ya mbwa na kinywaji kwa kando. Nyama hii inachukuliwa kama chakula kitamu sana Ghana.
That is what I like.
Ndicho kitu ninachokipenda.
Dog meat is what I will use my money to buy.
Hutumia pesa zangu kununua nyama ya mbwa.
I will use my personal money to buy dog meat.
Karibu kila familia Ghana inafuga mbwa kama wanyama wa nyumbani. Ile idadi ya mbwa inapungua kutokana na ulaji wa nyama yake unaoongezeka. Maelfu ya mbwa wanauawa kila mwaka katika eneo la kaskazini mashariki mwa nchi hiyo.
Before you slaughter any animal for public consumption, you're supposed to go through certain rudiments.
Kabla kuchinja mnyama yeyote kwa ajili ya chakula, unastahili kufanya mambo kadhaa, ila hawa watu huwa hawafanyi hivyo, wanakwepa.
But these people, as much as they can, are always dodging, running away from those kind of processes.
Ugonjwa wa kichaa cha mbwa ni jambo linalowapa wasiwasi madaktari wa mbwa nchini humo, kwa kuwa wanyama hao hawachanjwi mara kwa mara.